Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa khaliluhu al-hadi ila siratin mustaqim. Salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli, amin. Amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema kiongozi wa umma Bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa amri ya mashehe zangu kiongozwa na wazee wetu wawili pamoja na mwanawachuoni wetu mudiri pamoja na washauri wetu, washauri wa mudiri, wameniamuru mimi nisimame katika hadhara kubwa kama hii nizungumze na Waislamu. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka zao mashehe zangu, Mwenyezi Mungu anipe taufiki ya kuweza kuzungumza na nyinyi Waislamu. Ndugu zangu Waislamu, shairi mmoja atuambia, idha mata alimun yadhharu karamatu, anapokufa mwanachuoni basi zile karamati zake zaonekana baada ya kufa. Karama za alimun allama almarhum zaonekana kila kukicha baada ya kufa. Na ndio maana pamezungumzwa sana maendeleo ya Rashaad pamoja na jinsi mzee wetu alivyotuacha katika njia ya amani na salama, na ikawa leo tumekutana hapa, mapenzi yetu yamekuwa ni kitu kimoja, jinsi alivyotukusanya mzee wetu, Mwenyezi Mungu amrehemu. Amefanya jambo kubwa la kutuwezesha sisi tumekuwa ni kitu kimoja. Wanarashadi wamekuwa ni wamoja kiasi ambacho mmoja akipata tatizo basi utafikiria yeye ndio aliyompata. Hii ni sifa ya watu waumini. Tumesema taral mu'minina fi tarahumihim wa ta'atufihim wa tawadudihim kamathali jasadin idha ishtaka 'udhun tadaa lahu sa'iru jasadi bilhumma wasahar. Utaona watu waumini katika kule kupendana kwao na kufanyana kwao mapenzi na kuoneana kwa huruma. Mtume asema ni kama vile mwili wakati kinaposhtaki kiungo kimoja, kama ni kidole kinashtaki, basi ule mwili mzima wakesa kwa kuumwa kidole kimoja tu. Na ndio wana wa Rashaad, jinsi Mwenyezi Mungu alivyotutia mapenzi ya kupendana, tumekuwa ni wamoja mpaka leo tumekutana katika hadhara ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni kwamba yule aliyoanzisha chombo hiki alikuwa na ikhlasi na ilmu yake ilikuwa ina takwa, ndio maana tumefikiria hatua hii.
Yubtagha bihi wajhu Allah, ni ile ambayo inatakwa kwa ilmu hiyo dhati ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wapo wanawachuoni wengi ambao sisi tuwaita ni wanawachuoni, wameanzisha mambo kama haya, lakini hayakufikiria mahala mpaka amekufa. Ni kwamba ilmu yake si katika ile ambayo mimma yubtagha bihi wajhu Allah. Ndio maana Mtume akatuambia, man ta'allama al-ilma mimma yubtagha bihi wajhu Allah la yata'allamuhu illa liyusiba bihi 'ardan min ad-dunya lam yajid arafata yawm al-qiyama. Mtu ambaye amejifundisha ilmu katika ile ilmu ambayo inaotakwa kwa ilmu hiyo dhati ya Mungu, lakini hajifundishi ilmu hii ila ajifundishe apate cheo, apate kuonekana kwamba ni mwanachuoni katika ulimwengu, Mtume asema huyo hatapata harufu ya pepo siku ya Kiyama. Na ndio hao ambao wakianzisha majambo hayawi. Lakini angalia mwanachuoni wetu huyu, Mwenyezi Mungu amrehemu, ilmu yake ilikuwa ni hakika, ni ilmu ya ucha Mungu, ni ilmu ambayo yeye amekuwa ni mtukufu na sisi tumekuwa ni watukufu kwa sababu tumemfuata yeye. Alimamu Shafi'i rahimahullah asema, raaitu al-ilma sahibuhu karimun walau waladathu aba'u li'amu laysa yazalu yarfa'uhu ila an yu'azzima amrahu alqawmu alkiramu wa yattabi'unahu kullu hin au kullu halin karra'i dha'ni tatba'uhu as-sawam laula al-ilmu ma sa'idat rijalun wala 'urifa al-halal wal haram. Hayo ni maneno ya mwanawachuoni Alimamu Shafi'i, asema nimeona ilmu sahibuhu karimun, yule mwenye ilmu ni mtu mkarimu, ni mtu mtukufu, ijapokuwa wamemzae watu wakorofi. Yawezekana mwanawachuoni lakini wazazi wake ni wakorofi, lakini kwa ule wanachuoni wale wazazi wake wamekuwa ni watu watukufu kwa sababu yule mtoto wao ni mwanawachuoni. Laisa yazalu yarfa'uhu, asema haikuacha kuwa inamuondolea, inamrufaisha daraja ya ilmu, ila an yu'azzima amrahu alqawmu alkiram, mpaka kulitukuza jambo lake wale watu watukufu. Sisi tumetukuza jambo la alim alama kwa sababu ya kuwa yule mwenyewe amekuwa ni mtukufu kwa sababu ya kuwa na ilmu, na sisi tumekuwa ni watu watukufu kwa sababu gani? Tumemtukuza mwanachuoni wa hakika, ikawa tumemfuata kila mahala pale alipo tumemfuata. Imekuwa ni kama vile mchungaji sasa, yeye kazi yake afuate wale wanyama wanamfuata yule mchungaji kule anakoshunga ndiko anakokwenda kule kule. Ndio huyu mwanachuoni wetu Sheikh Muhammad bin Sheikh Suleiman Pwani. Kwa hiyo ilmu, ndugu zangu, ilmu ni muhimu sana, tuisomeni ilmu, na ilmu hii ndiyo itaturufaisha daraja kwa watu ambao tumebaki katika ulimwengu. Itakuwa ni masikitiko makubwa. Mwanawachuoni wetu Alimul Allama ameachia usia kwamba wakati anaumwa hakuna neno analolizungumza asema panasomwa hapo hapo nje pasomwa. Ina maana huu ni usia ametuachia. Sasa cha kushangaza ndugu zangu, ilmu kila kukicha sasa yapungua, ina maana haina wasomaji wa ilmu. Wasomaji wa ilmu hakuna, na sababu yake ni kwamba sijui nisema tumekuwa ni werevu sana au Ilikuwa ni sampuli gani? Sisi tulikuwa wakati tunasoma kule, tulikuwa tuna wanafunzi wengi wa Kimwambao wenzetu. Wenzetu wa Kimwambao tulikuwa tunao wengi, kina Sheikh Hassan, Bwana Zakaria Makungo, ilikuwa ndio darasa letu moja. Walikuwa ni wengi sana, ambao kina Sheikh Kahatani, Sheikh Bakari, Sheikh Chenengwa walikuwa wako juu yetu. Hao wote ni watu wa Kimwambao hao. Lakini hao sasa hivi wamekwenda wameeneza ilmu. Je, tuangalie jamani, hapa chuoni kwetu, je, mbona mmetuacha wenyewe Wasambaa na Warangi, ambao hawa tayari wameshafundishwa na wazazi wao, wanaendesha ilmu. Je, chipukizi baada ya hawa ni kina nani? Manake hawa watakwenda mpaka watakatika, watakuja wengine watakatika baada ya hao. Sasa hasara hii inakuja wapi? Ndio pale Mtume aliposema inna Allaha la yaqbilu al-ilma intiza'an yantazi'uhu min al-ibadi walakin yaqbilu al-ilma biqabdi al-ulama'i hatta idha lam yubqi 'aliman ittakhadha an-nasu ru'usan juhalan fasu'ilu fa'aftau bighairi ilmi fadhallu wa adallu. Mtume asema hakika Mwenyezi Mungu haichukui ilmu kwa kuivua kutoka kwa watu, kwamba leo Ustadh Hassan Chenengwa yule alikuwa na ilmu, kesho aiondoa tu, na maana kwamba ukiwa hana ilmu. Sheikh Mwaita ni mwanachuoni, kesho aivua. Mungu, Mtume asema Mungu hachukui ilmu kwa sampuli hiyo, lakini aichukua ilmu kwa kuwaondoa wale wanawachuoni. Tulikuwa na Sheikh Muhammad, yuko wapi sasa hivi? Na ilmu aliyokuwa nayo Sheikh Muhammad bin Sheikh Suleiman hata robo hatukufikia. Sasa ilmu hiyo ya kuwa ya shuka chini. Sasa ndio hapa Mtume anasema haichukui ilmu intizaan, walakini anachukua ilmu biqabdhi ulamai, kwa kuondoa wale wanawachuoni. Hata idha lam yubqi aliman, mpaka hakumbakisha mwanachuoni yoyote. Ittakhadha an-nasu ru'usan juhalan, watawafanya wale watu viongozi waliokuwa wakijinga, ambao hawataki kwenda chuoni. Sasa baada ya kuwa chuoni sasa hakuna watu, wao ndio watavikwa yale majoho. Sasa hawana elimu yoyote. Fasuilu faaftau bighairi ilmi, wataulizwa lakini watafuru pasi na ilmu, manake hatukuwapeleka chuoni hawa. Fadhallu wa adallu, watapotea wale wenyewe na watawapoteza watu. Ndio zama tunazokwenda nazo ndugu zangu sasa hivi. Kwa ndugu zangu, tuzindukeni sasa hivi. Baamiri anataka naye awe na wanachuoni wa zama zake, awe na wanachuoni naye akiondoka atajwe huku, kama tunavyomtaja Sheikh Suleiman, Sheikh Muhammad bin Sheikh Suleiman Mbwana. Hizi ni zama za Baamiri. Anawataka wanafunzi waje, hususan wanafunzi wa Kimwambao. Elimu ilikuwa imejaa tele kwa Mwambao, ilikuwa imejaa tele, lakini baada ya kuondoka na Sheikh Bakari tena huko nyuma hakuna, na Sheikh Hatwari na Sheikh Makame, wale wote walikuwa ndio walikuwa wanafundisha watu, hakuna sasa hivi ndugu zangu. Sasa tutakwenda kumwambia nini Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikiwa Mwenyezi Mungu ametuneemesha watoto kisha hatuwapeleke madarasa? Ndio ile hali inakuwa sasa mjini kunakuwa kuna watoto wanaitwa watoto wa Ibilisi. Maana yake nini ujue? Hatukuwapeleka watoto wetu chuoni, ndio maana wamekuwa Ibilisi. Ukimpeleka mtoto wako chuoni akasoma dini ya Mungu, familia itakuwa imebadilika.
Ile familia itakuwa ina cheo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ndani ya nyumba kuna nani? Kuna mwanachuoni. Leo hii hakuna watoto wamejaa tele katika ulimwengu hapa, lakini hakuna wanafunzi. Ingia madarasani hapo, nenda pale kwetu Markaz, nenda Markaz Shams Maarif, nenda Markaz wapi Tamta, nenda Markaz sehemu nyingine, katafuta watoto wa kimji wako wangapi pale, kaangalie watoto wa kimji wako wangapi, au watoto wa kimwambao wako wangapi, ndugu zangu. Na elimu imejaa tele huku, ndugu zangu. Tuzindukeni ndugu zangu, tuzindukeni. Rashadi haitotajika wala haitosifika ikiwa haina wanafunzi. Mpaka mudiri leo twamtaja ni kwamba ameeneza elimu yake, ndio maana twamtaja kila kukicha, kila kukicha habanduki mdomoni. Sheikh Muhammad bin Sheikh Suleiman bwana, utafikia tunaye kila siku hapa. Dhakiri nasa litahaya, dhakiri nasa bil ulumi litahaya, fundisha watu ilmu ili upate kuhuika. Umeenda akhera, kila siku unatajwa, kila siku unatajwa. Sasa ifikie Sheikh Muhammad tumtaja vibaya, tumtaja vizuri kwa Sheikh Muhammad angekuwepo hapa. Kila kukicha tumtaja Sheikh Muhammad, kule anastarehe tu, kwa sababu kaacha athari, ameacha athari. Sasa mzazi na wewe acha athari ya mtoto wako, na wewe utaje vizuri, usitaje vibaya. Manake mtoto wako akishakuwa huyu haeleweki, au ni mtoto ambaye hukumfundisha katika dini ya Mungu, wewe mzazi pia utatukanishwa. Mtoto nani yule? Mtoto fulani bwana. Ndio maana mko korofi yule watoto fulani. Ina maana baba watukana kwa sababu ya mwanao. Kwa hiyo tujitahidi ndugu zangu, tuwasomesheni watoto ilmu, waisome Qur'ani, kwa sababu Qur'ani ndio mwongozo pekee utakaomuongoza mwanadamu katika njia iliyonyooka. Akishajua Qur'ani ndio ataingia katika mambo ya ilmu. Akishaingia katika mambo ya ilmu ndio hapo atakuwa katika njia iliyonyooka. Tayari ushapandikiza mzizi ambao kwamba huo haumaliziki maisha huo, kwa sababu Qur'ani ndio msingi pekee ambao Mwenyezi Mungu pia ashaelezea Qur'ani, asema inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru almu'minina alladhina ya'maluna salihati anna lahum ajran kabira. Mungu akaanza na ismu ishara, inna hadha alquran. Wasomi wanajua kwamba maneno yake na ishara, pana kitu gani hapo? Pana tashwiki kwamba hakika hii Qur'ani. Kwa nini Mungu ameanza tashwiki? Akufanya kaa attention, usikilize vitu vitakavokuja baadaye mbele. Inna hadha alqur'ana ina nini? Yahdi lillati hiya aqwam, inaongoa katika njia ambayo ni aqwamu. Mungu akataja kwa tafsiri ni yenye kunyoka zaidi. Angalia mambo ya maneno ya Allah yalivyonyooka. Inna hadha alqur'ana yahdi, akatumia neno yahdi, ina maana Qur'ani sinaongoa sasa hapo. Inna hadha alqur'ana yahdi lillati, hakika hii Qur'ani inaongoa katika njia ambayo hiya aqwa. Sasa tukiuliza kwamba anaongoa ni nani? Sasa mbona Mungu asema inna hadha alqur'ana yahdi? Ni kuonyesha kwamba maneno ya Mungu hakuna anayeyaweza. Ndio maana makafiri walitaka watoe hata aya moja tu walishindwa, kwa sababu maneno ya Mungu alikuwa makubwa na mazito. Wewe ukajua kwamba tafsiri ni hii, kumbe sivyo, umekwenda long ni hivi. Sasa Mungu alikusudia inna hadha alqur'ana yahdi, kwa maana hii Qur'ani yahdi lillati hiya aqwa, inaongoa katika njia ambayo ni aqwa. Tukibakisha yahdi kwamba pale itakuwa ina maana hakiki vile vile kwamba yahdi, Tumeitegemeza ya hadi katika Qur'ani, tumebakisha ya hadi ni hakiki, ina maana pana majazi akili hapa.
Teremka, teremka, teremka.
Sasa majazi akili tumetegemeza tamko ambalo sio mahali pake, au tukaifanya hiyo yahadi si mahali pake, ni msemo ulioazimwa, tukaitumia kwamba ni istiara nayo hii. Angalia maneno ya Mungu yalivyokuwa yamenyoka, kwamba Qur'ani haiongoi isipokuwa inafanyaje? Inalingania. Kwa hiyo pametaja mushabbahu bihi, kuondolewa mushabbahu, karina ni kule kutegemeza kuongoa kwa Qur'ani. Sababu Mungu amesema wa innaka la tahdi man ahbabta, umuongoe yule unayemtaka. Kuone kwamba kuongoa hapa ni ile hidayatu tawfiq. Wa innaka la tahdi ila sirati, tahdi hapa ni ile kulingania, sio kuongoa tena. Utasema Qur'ani ina taarudhu, mbona zitagongana zenyewe kwa wenyewe hizi? Ndugu zangu Waislamu, tusomeni Qur'an, tuisomeni ilmu ndugu zangu. Zama tulizokuwa nazo ni zama ngumu, zama nzito. Utakwenda kuja kutoa mushkil na hii Qur'ani tu, upenye utakuwa utakosa kutoka. Maana utaambiwa inna hadha alqur'ana yahdi. Mungu ametumia neno yahdi hiyo katika ithbati, na pia akatumia yahdi. Mbona maneno ya Mungu yanagongana hapa sasa? Sheikh atakapotoa fatwa sasa hapo, inna kabira alqaum la ilma indahu saghirun idha tabbat alayhi almahafil. Asante Sheikh Omar. Inna kabira alqaumi, hakika mkuu wa watu, kwamba hapo ndio mahali pako wewe mwenyewe. Asema utakuwa ni mdogo wakati ukikusanyikiwa na jambo, mushkeli umekupata sasa hapo. Haya mzee, tupe fatwa, utakuwa mwembamba kama Piritonia, hujui sasa, na wewe umejiona wewe ni mkubwa. Sasa tusomeni ilmu ndugu zangu, tuacheni maskhara. Ilmu ni bahru amiq, lazima tuisome tuijue kama alivyojua Sheikh Muhammad bin Sheikh Suleiman Mbwana, na Mungu atakuwa tawfiki tuiweze kama vile vile. Siku moja nilimuuliza mzee, mbona mzee kila siku tukiuliza unatujibu tu? Nilipata mushkil na yeye pale kwenye darasa zetu, wanajua na saa nyingine pia na kitobubishi mpaka wenzangu pia wanalaumu, una na mbishi huyu. Mzee asema a jamani, mwacheni mushrifu jamani, mimi nampenda, ataka hakika huyu. Sasa nimeuza swali pale, watoto wakanzogoma. Asema jamani, hebu lete bajuri hapa. Anaambia haya soma hapo. Nikasoma nikamwambia mzee kweli. Na sasa mzee umeyapata wapi haya? Asema ah, mshibwana dhalika fadlullah yuti ma yasha. Hizo ni fadhili za Mungu anampa mtakaye. Siwezi kusema mmeipataje. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu atupe tawfiki mimma yasamuna alqaula fayatabuna ahsana. Wassalamu alaykum.
Barakallahu fi.